Vinara wa CORD Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Raila Odinga walifurushwa kwa vitoa machozi baada ya kuivamia afisi ya IEBC wakitaka kuwang'atua kwa nguvu makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Wafuasi wa CORD walijaribu kutumia mabavu kuvunja lango kuu la kuingia jumba la Anniversary na kuwalazimu polisi kuwatimua. Mwanahabari wetu Jeff Kirui anatuarifu zaidi.
Ndiyo hali ilivyokuwa mapema leo nje ya jumba la Anniversary, makao makuu ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Wafuasi wa CORD wakifanya kila mbinu kuingia afisi za IEBC ili kuwafurusha makamishna na wakuu wengine wa tume hiyo. Viongozi wakuu wa CORD Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Raila Odinga pia walijiunga nao. Na pale maji yalipozidi unga, polisi wakalazimika kutumia vitoa machozi ili kuwafurusha. Kinara mkuu wa CORD Raila Odinga akijipata katikati ya sokomoko hilo. Kinara mwenza Moses Wetangula pia hakusazwa.
Ambia gari yangu kuja hapa.
Dakika chache baadaye, seneta wa Kakamega Boni Khalwale pia alijipata pabaya alipopaaza sauti kutaka ruhusa kuingia afisi za IEBC.
Whether they like it or not, this was just the beginning of our strategy.
Wanahabari pia walijipata ndani ya purukushani hiyo, vitoa machozi vikiinikiza hewani. CORD na wafuasi wao wanashinikiza kuondolewa mamlakani kwa makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC kwa sababu ya kupoteza imani ya Wakenya. Licha ya viongozi hao wa CORD kufurushwa kutoka afisi za IEBC, wamesisitiza kwamba kamwe watazidi kuzuru eneo hili hapo kesho na pia Jumatatu. Jeff Kirui, KTN leo.